Assalamu alaikum mabibi na mabwana, kwa jina naitwa Dr. Magumba. Leo niende kukuelezea faida za mti unaitwa au ubani unaojulikana kwa jina la uvumba. Mti huu au ubani huu unatokana na mti ambao unatoa utomvu mkavu, miti ambayo utomvu mkavu uliokauka, na unatokana ni asili ya miti ya Boswellia. Biblia imetaja neno hili uvumba mara 170 ndani ya Biblia. Lakini pia una faida katika mapenzi. Uvumba na udi ni mvuto. Soma Yeremia 6 mstari wa 20 utaona habari hizi. Uvumba umetokana na watu mbalimbali na umetumiwa na watu mbalimbali zama hizo, kama Wakristo makanisani mpaka leo wanatumia, na mahekalu za Mayahudi pia wanatumia, na una mvuto, unatibu matatizo mbalimbali. Unatumika kutoa harufu na walipeana watu zawadi zama hizo. Angalia katika sura ya Mathayo mstari wa pili, Mathayo 2:11. Pia uvumba una nguvu za kiroho. Kwa maneno haya sio mimi naongea, tazama ndani ya kitabu cha Biblia Kutoka sura 30 mstari wa 7, lakini pia Kutoka 40:27. Vile vile uvumba una nguvu sana za kuwasiliana na viumbe wasioonekana katika mazingira ya kawaida, yani kiroho. Una nguvu za kiroho. Uvumba huongeza hisia za kuzama katika tafakur, kuzama katika hisia za ndani. Hata wanaotumia jicho la tatu hutumia uvumba. Uvumba unaweza kwa kuchoma tu kumvuta mpenzi aliye mbali kwa manuizi maalum. Uvumba una faida nyingi sana. Uvumba ni tiba na dawa kubwa sana, na unasaidia sana katika biashara, kuwa unachoma, kuchoma na kuoshea chumba chako hicho cha biashara kwa manuizi maalum. Pia uvumba husaidia katika kuwasiliana kiroho na nguvu za kiroho. Uvumba unampa mtu nguvu za kiroho na nguvu za hisia. Uvumba husaidia kuwasiliana na viumbe vya kiroho. Huvuta jicho la tatu. Uvumba hukupa hisia za mambo ambayo huwezi kuyaona ukayaona baadaye. Huo ndio uvumba. Lakini vile vile uvumba ina nguvu za kufukuza vitu vibaya na watu na vitu vichafu. Uvumba pia ina nguvu za kuona vitu visivyoonekana. Uvumba ukiutumia ubani huo uvumba utaona ajabu zaidi. Kama unavyoonekana, huu ndio ubani uvumba. Kiutazama unaweza kuona kama ni tofali au ni kijiwe fulani, lakini ndio ubani wenye nguvu zaidi. Kwa wanaohitaji nguvu za marohani, basi tumia uvumba. Uvumba una nguvu za marohani na una faida nguvu na kuleta mahadimu wazuri. Zipo aina mbili za uvumba, uvumba mweusi na uvumba mweupe. Uvumba mweusi hutumika kuita marohani na mahadimu, lakini uvumba mweusi hutumika katika nguvu za kiroho. Kwa mahitaji yako ya dawa na mahitaji yako ya vitabu, usisite kuwasiliana na mimi Dr. Magumba kwa namba zangu ambazo ni 0683859621, na ukihitaji kuungwa katika grupu la kujifunza vitu hivi, ingia moja kwa moja ndani ya kurasa wa WhatsApp, andika niunge kwa namba zangu zinazoonekana hapo juu. See you at the top. Asante sana, ni mimi Dr. Magumba.